Ni ukweli ya kwamba jinsi nilivyoeleza hapo awali, siasa za vyama na siasa za maeneo na siasa za kingpin katika nchi yetu ya Kenya. Nina furaha ya kwamba kwa sababu wananchi wameanza kupevuka macho na wameanza kuona mbele. Kwa sababu mara mingi tumekuwa for example, acha nitumie mfano, tumekuwa tukijiita mimi ni mwana Jubilee ama mimi ni mwana ANC ama mimi ni mwana ODM ama mimi ni mwana UDA. Unajikuta unajiita hivyo na unapiga kura irregardless of who, ni nani ambaye amesimama. Wewe unapiga kura kwa sababu Mheshimiwa Naibu wa Rais ana support kiongozi fulani, wewe unampigia kura. Hauzingatii utendakazi wa huyo kiongozi, hauzingatii track record. Kwa sababu Raila amesema Joel, for example, Joel Kweyu tosha, wewe unaenda unapigia Joel kura bila kuzingatia utendakazi na track record ya Joel. Sasa hivi wananchi wamepevuka macho na wanaangalia. Wamesema, nimekuwa katika chaguzi kwa Matungu, nimekuwa huko nyumbani, natoka huko, nimekuwa chaguzi na nimesikia hosia za wananchi wakisema ya kwamba hakuna kiongozi atakuja kuletwa hapa na kuwekwa pale na tuambiwe pigia hiyo kura. Hapana, nataka tuonyeshwe utendakazi wake, tuonyeshwe mipango yake. Hata kama ni mgombeaji huru, wananchi wako tayari kumpatia kura ili aende aendeleze maendeleo ya katika eneo zao. Kwa hivyo vyama lazima vichukulie swala la udemokrasi kimakini sana, la sivyo kutakuwa na upinzani mkubwa jinsi ulivyosema. Kutakuwa na upinzani mkubwa kati ya vyama na wagombeaji huru, na huenda wagombeaji huru wanaenda kupata kura sana, wanaenda kupata viti sana, kwa sababu there is no democracy. Hakuna democracy katika hizi vyama, starting from nominations up to even general election.